Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba saa 9 usiku huu, na tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 29, ndipo maombi yetu ya ukombozi yatabebwa na maandiko hayo. Maandiko yanasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tunaona maandiko yanaeleza, Yesu mwenyewe anaeleza kwa habari ya kujitia nira. Sasa tunapokaribishwa kujitia nira na Kristo Yesu, dhana ya nira ni kujiungamanisha na kitu, ni kuendeshwa na hicho kitu. Unaweza ukakuta tumeunganishwa katika giza, tunaendeshwa na giza. Hiyo ni nira. Na Yesu alivyotukaribisha tujiambatanishe naye, ni kwamba tunajiambatanisha naye na tunaendeshwa na yeye kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo moja ya maombi makubwa ya ukombozi ambayo mwamini anaweza akayafanya ni kujitenga kabisa na kuiharibu nira ambayo adui ameiweka ili kumshikamanisha yeye na mtu, ili amtese, ili amtese. Maandiko yanasema nira zao zikakatika kwa kupakwa mafuta. Maana yake ni kwamba lazima nira zikatike, iwepo nguvu ya Mungu ya kukata nira. Kwa hiyo nira ni kitu ambacho kinaweza kikajiungamanisha na wewe, halafu katika ulimwengu wa roho kikaanza kukuendesha. Unaweza ukakuta umeungamanishwa nira na magonjwa, magonjwa na kuendesha. Unaweza ukakuta umejiambatanisha nira na hofu, hofu inakuendesha. Unaweza ukajikuta umejiambatanisha nira na hali ya kukosa amani, hali ya kukosa amani na kuendesha. Hiyo ni nira ambayo leo kwa jina la Yesu ile nira inaenda kukatika kwa kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu usiku wa leo. Tunapoenda kumwomba Mungu ukombozi wa kukatwa nira, tunalazima uelewe katika ulimwengu wa roho nira ni kitu kinachomshikamanisha mtu na kumwendesha. Shetani huwa anapenda sana kukamata na kujitia nira kwenye mawazo ya mtu, alafu anaanza kumdrive mtu, anamwendesha mtu katika mawazo, unajikuta ghafla unaingiwa na hofu, unaanza kuogopa. Ile ni nira ambayo shetani anaishikilia kwenye mawazo yako, anajitia pale kwenye mawazo yako, anajitia nira yake, unajiambatanisha nayo. Na ndio maana Yesu anasema hivi, anajipa sifa aliyo nayo, anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maana ya kwamba tukijitia nira ya Kristo tutapata raha nafsini mwetu, kwa sababu nira yake inatufundisha ushindi, nira yake inatufundisha wokovu, nira yake inatufundisha uzima. Lakini tunapojitia nira na giza, nira yake ya giza inatufundisha mauti, nira yake inatutia kwenye hofu, nira ya giza inatutia kwenye woga, nira ya giza inatutia kwenye umaskini. Na ndio maana shetani akijifungashiwa nira na wewe, na utaona tu kila kitu akiendi vile unavyotaka. Unajikuta umaskini, unajikuta hali ngumu ya maisha, unajikuta mambo yanakuwa ni mengi sana, kwa sababu ile nira ya adui ambayo adui amejifungamanisha na wewe inakupelekesha katika kutembea katika hofu kubwa, mashaka, wasiwasi na mambo mengine. Na ndio maana ukuta usiku unapoota, Biblia inasema yeye anayeshiriki pamoja na kahaba yu mwili mmoja naye. Maana yake ni kujitia nira. Unajikuta mtu umeota unashiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua, unajitia nira katika ulimwengu wa roho. Shetani anajitia nira, anajiambatanisha na wewe. Ghafla utajikuta yale uliyokuwa umepanga kuyafanya yote yanaharibika. Unakuta muda mwingine unaota unakula vyakula, ujue shetani anajitia nira kwako. Ghafla unaanza kuona mambo mengine ya kimadhabahu ya nguvu za giza yanaanza kuwa na nguvu kwako. Kupitia kula kile chakula kwenye ndoto, ulishajifungashiwa nira na yale maagano yaliyokuwa yakifanyika, wakati huo. Kwa hiyo tunavyoenda kukata nira, haijalishi kuna maagano gani yanaenda kukatika usiku wa leo kwa jina la Yesu. Usiku wa saa 9, haijalishi kuna vifungo gani vimejitia nira na wewe, vinaenda kukatika kwa jina la Yesu. Haijalishi hofu inakutesa kwa namna gani, hiyo hofu inaenda kukatika, hayo mateso yanaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Haijalishi unapitia hali gani ya uchungu, hiyo ni nira ya adui ya kufanya utembee katika hali ya unyonge. Hiyo nira inaenda kukatika. Nira iwayo yoyote, iwe ni nira ya magonjwa, inaenda kukatika. Shetani muda mwingine anajifungashia, anajitia nira kwako ya madeni, anaanza kukupelekesha kwenye madeni, unaanza kudaiwa, yani unaanza kuona dunia chungu. Ni kwa sababu shetani amejifunga nira. Maombi ya namna hii, usipokata hiyo nira, utaanza kuona kama dunia hii ni mahali pabaya sana pa kuishi. Ni lazima nira ikatike, na nira ikisha katika, unaanza kutembea kama mshindi. Utaanza kutembea kama mtu mwenye tumaini jipya. Nira ya giza ikikatika, unajua nira ya giza ikikamata hadi mawazo na fikra, mtu anakuwa kama hajielewi elewi. Ndio wale watu mnaangalia mnaona kama mbona mtu kama hajielewi. Ni nira ile, giza limeshikilia, mateso yanakuwa makubwa kwa sababu ya ile nira ambayo shetani amejifungashia kwa mtu. Sasa leo tunaenda kufanya haya maombi ya kukata hiyo nira, ikiwa ndio maombi yetu ya ukombozi wa saa 9 usiku. Tunaenda kuikata hiyo nira, lakini nira zipo za aina mbalimbali. Kuna nyingine zinajulikana na nyingine hazijulikani. Unakuta kuna mateso fulani yanaendelea ndani yako na hauyajui yanatokea wapi, haujui yanatokea wapi. Tunaenda kukata hizo nira na utakuwa salama, na usiku wa saa 9 unaenda kufunguliwa kabisa. Kama unaamini ya kwamba mateso yako yanaisha leo, maombi haya ni maombi yako, na ujiaminishe kabisa na uweke dhamiri ya ndani ya kutokubali tena nira ya nguvu za giza kufungashie. Kuna watu wanajifungashiwa nira na uchawi, wanaanza kupelekeshwa. Kuna namna mtu unaweza kukuta umejifungashiwa nira na usichokijua, lakini matokeo yake unajikuta kila unapotaka kuomba huwezi, kila unapotaka kusoma neno huwezi, kila unapotaka uamke kuomba huwezi, yaani chochote cha kimungu huwezi, maamuzi ya kimungu huwezi kuyafanya. Ujue umefungashiwa nira, umefungashiwa nira, na tunaenda kuikata hiyo nira katika ulimwengu wa roho, na unaenda kuwa salama leo. Taka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, ikiwa ni saa 9 ya ukombozi. Watoto wako wanakombolewa, tunakombolewa leo katika kila giza, katika kila mateso ambapo adui amejifungashiwa nira, amejitia nira kwetu, ametutia nira ya kwamba tunatembea katika mateso yake, tunatembea katika hofu zake, tunatembea katika uharibifu wake. Tunafuta na kukata hizo nira katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nira iwayo yoyote tunayoijua na tusiyoijua ambayo shetani ameiweka ndani yetu, nira ya mateso, ya hofu, wasiwasi na mashaka ambayo shetani amejitia nira kututesa, tunakata hiyo nira katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nira ya umaskini ambayo shetani amejifungashia kwetu, hata tunashindwa kutembea katika utajiri, hata tunashindwa kutembea katika neema, hata tunashindwa kutembea katika milango iliyofunguliwa. Nira ametushikilia tutembee kwenye giza la mateso ya kutokuwa na fedha, giza la mateso ya kutokufanikiwa. Ninakata nira ya giza ya kutokufanikiwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nira za magonjwa katika ulimwengu wa roho, zipo nira ambazo zimeshikiliwa, nira zilizotushikilia kuleta magonjwa, kuleta dalili za magonjwa yaletayo hofu. Ninazikata zile nira leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hazitasimama katika jina la Yesu. Zile nira za mateso zilizoshikiliwa na adui na kutufungashiwa nazo, tunajitoa kwenye hizo nira za mateso kuanzia leo. Roho Mtakatifu, nira za magonjwa, nira za mateso, nira za madeni, Roho Mtakatifu, nira hizo tunazikata katika jina la Yesu. Tunajiondoa katika nira. Na mtoto wako anayenisikia Anatoka katika nira. Nira ya mateso haitamwona tena, nira ya magonjwa haitamwona tena, nira ya kukosa amani haitamwona tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nira ya mateso kwenye mahusiano hautaiona tena. Shetani amejitia nira, amejifungashia nira. Tunakata nira zote za adui, za nguvu za giza, za uchawi, za uganga, za makafara, nira za mizimu tunazikata na kuziharibu leo katika jina la Yesu. Tunajitia nira yako Kristo Yesu. Umetukaribisha tujitie nira yako, tujifunze kutoka kwako, kwa maana we ni mpole na mnyenyekevu wa roho. Umesema tutapata raha nafsini mwetu. Baba, tunakuja mbele zako tukijitia nira yako leo. Yesu Kristo, tunajitia nira yako leo. Tunakata nira iwayo yote ya adui tunayoijua na tusiyoijua. Tunajitia nira yako leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunajitia nira yako leo, tutembee katika ushindi katika jina la Yesu. Tunakataa roho za kuteswa, tunakataa roho za mateso, tunakataa roho za hofu, tunakataa roho za madeni, tunakataa roho za magonjwa na dalili zake na hofu zake. Tunakataa roho za magonjwa, nguvu za giza zinazoletwa kama nira kututesa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunatangaza ushindi katika damu ya mwana kondoo. Tunatangaza ushindi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ushindi ni wa kwetu, amani ni ya kwetu, furaha ni ya kwetu. Tunajitia nira kwako katika jina la Yesu. Tutembezwe katika nguvu zako, tutembezwe katika ushindi wako Jehova, tutembezwe katika uaminifu wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru sana, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya ni maombi makubwa katika maisha yako, ni maombi ya ukombozi, na utashika sadaka yako sasa, utaiachilia sadaka yako ya kukatwa nira, utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.